Alafu Jacob, unajua sisi tutaitumia hata kwenye nani eh?
Michuano ya tisa
Eh.
Kwenye sports bar
Simba akiliweka katika himaya
Mm.
ya Ijumaa.
kombe la Mapinduzi kwa mara ya tatu.
Eh.
Nikukumbushe tu katika historia na kumbukumbu, Simba waliweza kuchukua kombe hili mwaka 2008, wakafanya hivyo tena mwaka 2011, na mara hii linakwenda tena katika mtaa wa Msimbazi, ili hali wachezaji wa timu ya Mtibwa wakiwa hawana la
Safi sana. Au jamaa, chukua hii clip sasa. Rudi kidogo.
Si hapo hapo, tulia hapo.
kufanya, wakijiinamia kwa uchungu na majonzi
Nikirudi nitachukua logo.
Mimi nataka picha yako wewe alikae katikati.
baada ya Vincent Barnabas penalti yake kuota mbawa, Henry Joseph Shindika
Yaani nikirudi kule nachukua logo.
Rekodi kombe lile wakati linatolewa.
akiwa haamini kile ambacho anachotakiwa kukifanya.
Mm.
Simba Sports Club mabingwa wa kombe la Mapinduzi mwaka 2015.
Sasa unajua ukimaliza unafanyaje?
Mm.
Ukimaliza unasubiri kwenye hii nani zawadi
Hoi hoi, vifijo na
Zawadi eh?
ya kombe.
nderemo
Ah.
Umeelewa?
Ah.
hapa katika uwanja wa Amani, wachezaji wakicheza, wakiimba na kufurahi na mashabiki.
Nakuacha zawadi ya kikombe pale. Kwa kidogo napata zawadi ya kikombe pale. Ah, bwana Ndemla kapona.
Ni furaha za aina yake na furaha zilioje kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi.
Anakimbia na soksi bana.
Moja kati ya timu ambazo zimekuwa na mashabiki ambao mashabiki wake husafiri
Cheki. Aya! Cheki tumbo hili.
Ah.
kutoka huku na kule.
Jamani.
Ah ah.
Pambanaji bana.
Sina shaka huyo ni Ponela, moja kati ya mashabiki wa puliza vuvuzela.
Bwana tumebugi, unajua kutompeleka mtu ujue Zanzibar rafiki yangu.
Haya, hii ni furaha na wakicheza kwa
Ano tumempeleka mtu nani? Kwenye balloon.
Ah, kwa hiyo
aina staili ambayo sina shaka hao nao ni mashabiki
ah, bwana. Ah.
wakicheza na kuimba, lakini wanadhibitiwa na wanausalama, wakati wachezaji wa Mtibwa huku wakiomba Mungu, wakiomba dua.